Waandishi nawashukuru kwa maswali hayo. Nitaanza na maswali ya kwanza kabisa yaliyoulizwa na Kenneth. Ungano gani mnalitegemea Chadema? Ungamo gani? Iko hivi. Principle ya truth and reconciliation, msingi wake kabisa, mnapokwenda kwenye kikao chochote cha kujadili kutafuta ufumbuzi, lazima mkijadili chanzo. Na taifa hili limejengewa watu wenye chuki. Yawezekana ninyi hamko kwenye viatu vya viongozi wenzangu hao wa Chadema, mkajua maisha tunayoyapitia, uonevu wanaopitia hawa, ubaguzi unaofanyika nchi wa kiitikadi. Nina imani kabisa wengi upande wa pili au kwenye kongamano hawajawahi kupitia tunayopitia Chadema, wala hawana idea what it is. Ukitaka kusuluhisha watu waliojeruhiwa, lazima kwanza ujiulize ni nini kimewajeruhi. Nitoe mfano wa uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu wa 2019, nchi hii yote wagombea wa vyama vya upinzani walienguliwa. Mambo ya kihuni kweli kweli, ambayo ukisoma vitabu vya siasa na experience za nchi nyingine hakunaga kitu kama hiki. Mtazungumzaje namna ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao kabla hamjajadili kilitokea nini kwenye uchaguzi uliopita na kwa nini kimetokea? Ukiuangalia uchaguzi wa mwaka 2020 yaliyofanyika niite tu uhuni uliofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uhuni uliofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Tunakwenda kuridhiana vipi kabla kwanza ya kujadili hapo tulipokosania? Ndio hoja yangu ya ungamo. Ili tuende mbele lazima tusameane. Hatuwezi kwenda mbele kwenye kuzungumza kuitafuta kesho bora wakati tuna chuki au tuna vinyongo ama tuna maumivu rohoni. Hatua ya kusamehe lazima iambatane na